Upande wa elimu hasa naongea hapa fedha tulizopata kwa mwaka huu tu tangu umeanza huu Januari, tangu mwezi wa kwanza umeanza, katika mkoa wa Dodoma tumepata fedha nyingi. Tumepata fedha hizi tunazoongea ambazo zinaungana na mradi huu shilingi bilioni 10. Bilioni 10 nani anazo hapa Mwanga? Hamjapata bado. Basi Mheshimiwa Rais kazileta Dodoma bilioni 10 milioni 663 kazileta kwa ajili ya miradi ya elimu. Hiyo ni sekta ya elimu peke yake naongea. Lakini Mheshimiwa Rais pia ameleta fedha za kwa ajili ya kidato cha tano. Tunajua mwezi wa saba kuna kufungua shule, na kwa sababu elimu imeimarishwa tangu imeanza elimu bure, idadi ya wanafunzi mashuleni iliongezeka, wanafunzi wamekuwa wengi kiasi kwamba madarasa na mabweni tulionao kwa ajili ya kidato cha tano hayatoshelezi. Kwa tumeletewa fedha mkoa wa Dodoma, hizi zimeingia mwezi huu wa tano, shilingi bilioni 4 na milioni 260 hapa hapa Dodoma, kujenga haraka sana madarasa kwenye shule za kidato cha tano na sita, lakini kujenga mabweni ili wanapofungua mwezi wa saba wapate mahali pa kusomea na pa kulala. Huyo ndio Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kuna fedha tumepata shilingi bilioni 1 milioni 162, nayo pia kwa ajili ya kujenga kidato cha tano na sita, mabweni na madarasa, kuongeza wanapofungua shule wakute, yani wanafunzi mjue wameongezeka mara mbili. Nchi yetu ilikuwa inapata wanafunzi 80,000 hivi na kitu walioko kidato cha sita. Mwaka huu tunapata 180,000, mara mbili na nusu ya wale waliopo, kwa sababu tu elimu imekuwa bure. Tunajua siku hizi kidato cha tano na sita pia ni bure. Tangu Mheshimiwa Dr. Samia alisema ameingia madarakani, kidato cha tano na sita elimu bure. Lakini pia tumeona tumepata fedha kwa ajili ya madarasa ya shule za msingi kongwe. Tunafahamu shule nyingi za msingi zilianza zamani, nyingi zimekuwa chakavu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa fedha ili shule zile ziweze kuimarishwa, ziwe na hadhi. Maana siku hizi ukifananisha madarasa ya zamani na ya sasa, mtoto anaenda akatamani asisomee darasa la zamani kwa sababu linaonekana limechoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa fedha shilingi bilioni 1 milioni 420 kwa ajili ya kukarabati madarasa yale ya zamani yawe nayo kama mapya. Jumla ya fedha tulizopokea ndani ya mwaka huu tu katika mkoa wa Dodoma ni shilingi bilioni 17 na milioni 506 katika mkoa wa Dodoma. Hii ni historia ambayo haiwezi kuelezeka. Kwa leo tumekuja hapa tukikagua, lakini tukasema tusiondoke bila kuwaambia wananchi wa Dodoma kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha Watanzania, watoto wa Tanzania wanasoma katika mazingira mazuri, bora na salama.